Kwa majina naitwa Zabibu Rasa, ni mkurugenzi wa chuo cha afya City College Mwanza Campus. Tuko hapa Kili Marathon kwa ajili ya kukimbia na joggers wetu ambao wana kampeni yao ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Hivyo tumekuja hapa sisi kama Mwanza City College kuongea na wanajamii ambao wamejitokeza hapa Kili Marathon kwa ajili ya kuhimiza jambo hili la kupingana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumekimbia Fun Runners kilomita 5, kuna wengine wamekimbia kilomita 21. Nadhani ndio tumekuja kwa ajili hiyo ya kutokomeza ukatili wa kijinsia, na ujumbe wetu nadhani unafika vizuri kama mnavyoona watu ni wengi na wanaitikia jambo hili kwa mwitikio mkubwa. Asante sana.
Mmekuja wangapi kwa ujumla?
Tumekuja tuko 120. Tuko 120 kutoka Mwanza City College Campus, pia tuko 120 kutoka City College Arusha.
Kwa hiyo ujumbe wenu mahususi ni nini kwa jamii?
Ujumbe wetu mahususi kwa jamii ni kila mwananchi ajitahidi kutokomeza ukatili wa kijinsia pamoja na unyanyasaji kwa Mtanzania yoyote.
Na ni mambo yapi ambayo labda mnayakazia katika kampeni yenu?
Mambo ambayo tunayakazia sana kwenye kampeni yetu ni ukatili kwa wanawake, mimba za utotoni pamoja na ndoa, ukatili kwa watoto. Mtoto wa Kitanzania anatakiwa asome, lakini kuna baadhi ya watoto wanakatiliwa, wananyanyaswa, wanakatiliwa, wanakatishwa masomo yao. Kwa hiyo ndo tunaongea na Watanzania tuweze kumlinda mtoto wa Kitanzania pamoja na mwanamke wa Kitanzania, kwani taifa letu linawategemea zaidi.
Na labda katika mifumo ya kisera mnashauri nini kifanyike kama serikali ifanye yapi ambayo yanaweza kusaidia sera kubadilishwa?
Sisi kama City College Mwanza Campus, kitu ambacho tunashauri serikali iweze kuongea na wananchi, waondoe aibu ya kuongea na jamii juu ya swala hili la ukatili, kwa sababu kinachofanya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji unakuwa kwa kasi ni kwa sababu wananchi tumeamua kuona aibu kuzungumza. Kwa hiyo ningeiomba serikali ianzishe kampeni ambazo zitamfanya Mtanzania yoyote awe huru kuongea na mwanajamii ili tuweze kutokomeza swala hili la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa majina anaitwa Francis Celestine, ni mratibu wa dawati la kijinsia kutoka chuo cha Mwanza City College. Tumefika hapa mkoani Kilimanjaro kuungana na watu wote ambao wameshiriki katika mbio hizi za Kili Marathon. Lakini sisi pia kama chuo tulianzisha jogging club, na jogging yetu club imebeba ujumbe wa ukatili wa kijinsia. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, katika jamii yetu kuna vitendo ambavyo sio vizuri ambavyo wanafanyiwa wanawake, watoto, wazee. Kwa hiyo sisi tumeamua kuungana na Mheshimiwa Rais, lakini pia kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya Daktari Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajili ya kuonyesha jamii kwamba kupitia michezo, kupitia jogging tunaweza tukafanya jambo kubwa. Ndio.
Kuna mambo ya ulawiti ambayo yamekuwa yakiendelea sana hasa katika baadhi ya shule. Mna ujumbe gani kwa jamii?
Ujumbe ni kwamba changamoto kubwa ya jamii ni pale ambapo vitendo hivyo vinakuwa vimefanyika, watu wanashindwa kutoa taarifa. Kwa hiyo sisi kama dawati kwanza tunatoa elimu kwa watu, lakini pia tunayasa jamii pale inapotokea changamoto kama hizo waweze kutoa taarifa. Ndio, lakini pia kama shule ziweke mifumo mizuri ambayo inaweza ikadhibiti matendo kama ya ulawiti, wapewe michezo kama ndoto tunasifika michezo kama jogging, wachanganyikane katika shughuli zao za kawaida, elimu pia wawe na clubs mbalimbali. Nafikiri ikifanyika vyote kwa pamoja tunaweza kufanya jambo kubwa katika taifa letu.
Kuna nyakati mbio kama hizi za marathon zimekuwa zikijumuisha watu ambao wanahamasisha pia mapenzi ya jinsia moja, mashoga wamekuwa wakishiriki mara kwa mara.
Ndio.
Ujumbe wenu ni nini katika harakati kama hizo?
Sisi kama taifa letu, kati ya mambo ambayo hatuyaruhusu ni masuala ya ushoga. Kwa hiyo tunaamini pia mojawapo ya vitu ambavyo vinakuwa vinaathiri ustawi wa jamii yetu ni masuala ya ushoga. Kwa hiyo sisi kama dawati la kijinsia kutoka Mwanza City College tunapinga sana katika swala zima la nini la ushoga. Kwa hiyo tunayasa jamii kwamba tuhakikishe tunawalea vizuri, kwa sababu swala hili linatokea pia na mmomonyoko wa maadili, namna ambavyo tunawalea watoto wetu katika jamii zetu. Lakini naamini tukishirikiana kwa pamoja sisi kama jamii tunaweza kufanya jambo kubwa, na ushoga na masuala mengine ambayo yanahusika masuala ya ulawiti na mambo mengine yanaweza yakatokomea katika taifa letu.